Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tukiendelea katika safari yetu na Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja ana shauq ya kupata yale ambayo kwamba ni matukufu yanapatikana kwa kukisoma kitabu kama hiki. Baada ya kuona thawabu kubwa ambazo kwamba anazipata na daraja yule anayeisoma Qur'an, ikiwemo kwamba anaisoma ile Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtosheleza katika mambo yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia vipi? Man shaghalahu qira'atul Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba yule ambaye kwamba itamshughulisha yeye kusoma Qur'an, ham mas'alati, atashughulika kusoma Qur'ani kuliko kuniomba mimi, ataituhu afdala thawabi shakirin, nitampatia yeye thawabu mzuri zaidi za wale wenye daraja ya kwamba ni ashakirin, wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii riwaya ya Ibn Shahin. Riwaya ya Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, man shaghalahu qira'atul Qur'an an dhikri au mas'alati ataituhu afdala ma uti sailin, yule ambaye kwamba atashughulika na kusoma Qur'ani akawa atashughulika na kuniomba mimi ama na kunitaja mimi, basi nitampatia yale mazuri zaidi ninayowapatia wenye kuniomba. Maana yake ni kwamba lau mtu atakuwa yeye wakati wake mwingi zaidi ni kusoma Qur'ani, mpaka ikawa hana wakati wa kunyosha mikono kumwomba ya Rabbi nipatie kadhaa, ya Rabbi niepushie kadhaa, basi pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu atampatia yale mazuri zaidi ambayo kwamba anawapatia wanaomuomba. Inakutosheleza kwa sababu Qur'ani yenyewe ndani inao dhikrullah, inao kumuomba Mwenyezi Mungu, inao dua, na Qur'ani ni daraja ya juu zaidi kuliko dhikri yoyote na kuliko dua yoyote. Ndio maana ikawa yule ambaye atashughulika na Qur'ani zaidi mpaka akawa hatomuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampatia pamoja na kwamba hamuombi. Thawabu kama hizi na fadhila kama hizi ili tuzipate, pia inatakikana mtu afungamane na zile adabu za kuisoma Qur'an. Katika adabu ambazo kwamba zimetajwa na ulama, kuna ambazo kwamba zimetajwa na al-Imam al-Ghazali, ametaja adabu 10 za dhahir na adabu 10 za batin. Yani adabu 10 za kidhahir, vile mtu dhahiri yake na mambo ambayo kwamba ni ya hisia yayaona, atafanya vipi ili awe ana adabu na Qur'an. Na mambo 10 ya ndani ya moyo wake, uwe na fikra gani na uwe na hali gani ndani ya moyo wako katika wakati wa kuisoma Qur'an, iwe wewe umeisoma Qur'ani kwa adabu. Pamoja na kutanabahisha kwamba haya tutakayoyataja si sharti za kusoma Qur'an, yani sio yote kwamba sio zote ni sharti za kusoma Qur'an. Baadhi ni sharti na baadhi ni mambo ambayo kwamba ya kupandishia daraja wewe katika thawabu zako za kusoma Qur'an. Ya kwanza akiitaja awe ni katika udhu kamil. Kuishika mswahafu na kuubeba mswahafu ni lazima uwe na udhu ndio uweze kuubeba ama kushika kwa madhhabi yetu Imam Shafi'i. Lakini kuisoma Qur'an bila, kama hutoishika, kama hutoibeba, utaisoma tu hivi hivi, itakuwa si lazima uwe na udhu. Ama utaisoma katika kitu ambacho kama hujakibeba, umeona mahali imeandikwa ukasoma, umeshika simu yako ukasoma, si lazima uwe na udhu kuisoma. Lakini kuibeba ni lazima uwe na udhu. Daraja mzuri zaidi na adabu zaidi ni kwamba uwe na udhu wakati wa kuisoma Qur'an, pamoja na kwamba uwe ala hayati al-adabi was-sukun mutriqan ra'sa. Asema al-Imam al-Ghazali, mtu awe katika hali ya adabu, hali ya utulivu, hali ya kunyenyekea, ajue kwamba mimi nasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Jalla Jalalu. Hii ni adabu ya kwanza ambayo kwamba imetajwa na al-Imam. Adabu ya pili asema inapendekeza kuwa mtu awe na wird ya Qur'an, Yani miqdar maalum, kiwango maalum cha kusoma Qur'ani. Wewe wamaliza kila siku kiwango fulani, na hii tutakuja katika kipindi kinachofuata kueleza watu wanavyotofautiana katika viwango kama hivi. Adabu ya tatu akaeleza al-Imam al-Ghazali kaifiyatu taqsim, namna ya kuzigawanya hizi viwango. Unaweza kuigawanya mara 7 Qur'ani, unaweza kuigawanya mara 30, unaweza kuigawanya mara 2 kwa siku 7. Pia inshallah itakuja katika kipindi kinachofuata. Adabu ya nne akasema ni tahsin, kufanya vizuri yale ambayo kwamba fungamana na Qur'ani. Akasema kama tahsinul kitaba, ukiandika uiandike kwa vizuri, ama wewe mwenyewe ujipambe kwa ajili ya kuisoma Qur'an. Naam, mtu kabla ya kusoma Qur'ani inapendekezwa atumie siwak, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ataka kusoma maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Kabla ya Qur'ani inapendekeza ufanye tatayub, ujipambe na manukato, ujiweke katika hali ambayo kwamba itakuwa ni nzuri. Adabu ya tano akasema ni at-tartil, mtu aisome Qur'ani kwa vizuri, warattilil Qur'ana tartila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mtu aisome Qur'ani kwa vizuri. Kuisoma Qur'ani kwa vizuri ni kuisoma vile ilivyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani maswahaba kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipulika vile namna Jibril anavyomsomea, akawa yosoma vile vile anavyomsomea yeye, kisha yeye akawasomesha maswahaba zake, wakapulika namna anavyosoma, nao wakasoma vile vile, na maswahaba hakadha ikapokezana. Kwa hiyo ni ile talaki ipatikane kwamba utaisoma Qur'ani kwa tajwidi vile ulivyomsikia aliyeisoma kwa aliyeisoma kwa aliyeisoma kwa aliyeisoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tajwidi sio peke yake kujua ahkam kwamba hapa ni idgham, hapa ni kadha, hapa ni kadha. La, tajwidi muhimu zaidi ni ile wewe ukamsikia Sheikh anasoma na wewe ukasoma kama yeye, zile makhariji zikatoka vizuri, zile hurufu zikatamkika vizuri. Kwa hivyo ni ile tartil inatakikana. Ya sita ni albuka. Katika adabu aliyotaja Imam al-Ghazali ni kwamba katika mambo yatakayokupandisha daraja na yatakayokufanya wewe upate thawabu nyingi zaidi kwa kuisoma Qur'ani ni kulia wakati wa kuisoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, iqra'ul Qur'an wabku fa in lam tabku fatabaku, someni Qur'ani na mulie, na kama hamulii basi jilizeni, yani jilazimishe mpaka ulie, jifanye kivovote mpaka ulie. Al-Imam al-Ghazali akatoa namna, akasema vipi kujiliza? Akasema fikiria yale ambayo kwamba yanayokuja yaliyotajwa katika Qur'an. Kuna kiyama, kuna adhab, kuna moto, kuna hisab, kuna kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Uzikumbuke zile na ujijaze hofu mpaka ulie. Akasema lau basi utaleta fikra hizo na hutolia, basi ulie kwa kuwa wewe hukuweza kulia kwa kukumbuka haya. Hivi ndio Imam al-Ghazali alivyoeleza, yani ujililie hali yako ilivyo, kwamba hata kwa kukumbuka moto na mauti hukuweza kulia, basi ujililie kwamba hii hali yako ni mbaya, ndio uwe utaweza kulia. Hata katika iliyopokewa kwamba hii Qur'ani imekuja kwa huzuni, kwa hivyo mkisoma mhuzunike na mulie. Lakini leo utaona kwa somo mfano aya za adhab, aya za mateso, aya za kueleza hali mbaya za waliotangulia, hali mbaya watakayokuwa walio muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona mtu hata hana huzuni, bali mtu anashangilia labda kwa kuwa sauti ni mzuri, ama mtu anacheka kwa kuwa inasomwa kwa lahni kadha na naghma kadha. Tukatoka katika yale malengo ya Qur'ani kwamba imekuja kukhofisha na kuweka watu katika njia ya sawa. Adabu ya saba ambayo kwamba ameitaja asema yambaghi lahu an yurai haqqa al-ayat, achunge zile haki huquq za aya. Kila aya aipatie haki yake. Akifika katika aya ya tasbih amsabih Mwenyezi Mungu, akifika katika aya ya masala amuombe Mwenyezi Mungu. Yani ukija katika aya sabbih isma rabbikal a'la useme subhana rabbiyal a'la. Ukifika katika aya ambayo kwamba Ni ya sajda usujudu, na ziko sajda 14 ndani ya Qur'ani. Iwe utazipatia haki zile aya ambazo kwamba ziko. Ukifika katika aya ni dua, qul illahumma malikal mulki, useme Allahumma malikal mulki, umuombe Mwenyezi Mungu. Yaquluna rabbana atina fid dunya wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, useme rabbana atina fid dunya hasana. Yani aya ya dua uombe, aya ya tasbih umsabih Mwenyezi Mungu, aya ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na wewe umhimidi Mwenyezi Mungu, ndio utakuwa umezipatia haki yake. Pia ni vizuri pia katika kuzipatia haki na utukufu zaidi na adabu ni uchunge mahali ambapo kwamba unasoma Qur'ani uwe katika mahali pasafi. Mbali na kwamba wewe uwe ni msafi, na sehemu yenyewe pia iwe ni sehemu safi mzuri yenye hali ambayo kwamba inaridhisha. Katika adabu ya 8 ametaja ni kwamba useme mwanzo wa kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba ukisoma Qur'ani sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, umweke mbali huyu ambaye kwamba analeta wasiwasi na huyu ambaye kwamba anakuweka mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya 9 amesema ni udhihirishe kisomo chako kiasi cha wewe mwenye kujisikia, yani usome kwa kiasi cha wewe usikie kile kisomo chako. Na akaeleza masala marefu kwamba zimekuja baadhi ya hadithi kwamba kusoma kwa dhahiri ni vizuri, zimekuja baadhi ya hadithi kwamba kusoma kwa siri ni vizuri. Akasema ili kuchanganya baina hizi hadithi ni kusema kwamba kusoma kwa dhahiri ni vizuri kwa yule ambaye kwamba hatomshawishi mwenzake ambaye kwamba anaswali, hatomshawishi mwenzake ambaye kwamba anasoma ama anasomesha. Hii itakuwa ni vizuri kusoma dhahiri, na pia itakuwa ni vizuri kwake, itampa nishati ya kuendelea kusoma. Kile ukijisikizisha unapata nishati. Itakuwa ni vizuri kwa yule ambaye kwamba inampa wasiwasi kusoma kwa siri, kwa hivyo akitoa sauti ile wasiwasi unamuondoka, pia itakuwa vizuri. Kusoma kwa siri itakuwa vizuri kwa yule ambaye kwamba akisoma kwa siri ndio anaona yasoma kwa nia mzuri, yani anajiona akisoma kwa dhahiri ni kama ana riaa inamjia kwamba taka fulani anisikie anisifu, basi yeye kwake kusoma kwa siri itakuwa ni vizuri. Hivi ndio namna Al-Imam Al-Ghazali alivyochanganya baina hizi ahadith yenye kuhimiza kusoma kwa dhahiri na yenye kuhimiza kusoma kwa siri, na haya masala ni marefu. Ya 10 akitaja, ambayo ndo adabu ya mwisho, ni kufanya kusoma kwa sauti mzuri, yani kuifanya Qur'ani ipambike kwa sauti mzuri. Na sauti mzuri na tajwid ni vitu viwili, sio kwamba kila ukisoma sauti mzuri ndio tosha ushasoma kwa tajwid. Mtu anaweza kusoma kwa sauti mzuri lakini akakosea katika makharij alhuruf, akasoma vibaya katika upande wa tajwid. Na wengi hufuata mahadhi ama lahni ama naghma mpaka akatoka katika kuisoma kwa usawa na kwa tajwid na kwa makharij alhuruf. Kwa hivyo tuchunge zote mbili, kusoma kwa sauti mzuri na kuchunga tajwid. Na hii kusoma kwa sauti mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiipenda sana, na tutaona katika kipindi kinachofuata. Sasa hii tukikumbuka wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsikiliza Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akimsikiliza nje ya nyumba yake, na yeye Abu Musa hana habari kwamba Mtume anamsikiliza. Kumbe amekaa kwenye dirisha anamsikiliza huko akisoma Qur'ani kwa sauti mzuri sana. Akaisoma akaisoma akasoma mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi na akaridhika. Baadaye wakija kuonana baada ya swala, amwambia Abu Musa, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia mizmar min mazamir ali Daud, umepewa sauti mzuri kama yale mazumari ya Nabii Daud alayhi salam. Na jana usiku niliketi nikakusikiliza kisomo chako, nimefurahi sana. Basi Saidina Abu Musa akamwambia, ya Rasulullah, sikujua kama alikuwa anisikiliza. Lau kuntu a'lamu lahabbartuhu tahbira, yani lau ningejua wewe wanisikiliza Rasulullah, basi ningeitengeneza vizuri zaidi ile sauti yangu, ukazidi kuisikia sauti nzuri. Hii ndio namna Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda Qur'ani kwa sauti nzuri, kwa wale ambao kwamba watachunga pia ahkam za Kuisoma Qur'ani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao kwamba wataipamba kitabu chake kwa kila namna na watachunga adabu katika kuisoma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.